Isack Nchunda ni mkurugenzi wa huduma ya Airtel Money hapa Airtel Tanzania. Leo tunayo furaha kwa namna ya pekee, tunapenda kuwatangazia Wateja wetu wote kuwa tunatoa gawio la shilingi bilioni 2.5 ambalo ni gawio linalotokana na fedha za Wateja wetu zinazowekwa kwenye mabenki na huwa linaidhinishwa na Benki Kuu kila miezi 3 hadi 6 kulingana na kiasi cha fedha ambacho kipo na maombi tunayopeleka. Kwa hivyo basi leo Wateja wetu wote ambao wako kwenye makundi matatu, Wateja wa kawaida ambao wana laini za Airtel, wana huduma ya Airtel Money, wanaotumia huduma ya Airtel Money mara kwa mara, wataweza kupata gawio lao kulingana na kiasi cha salio wanaloweka kwenye simu zao. Wateja wa kundi la pili ni mawakala wetu pamoja na mabenki washirika ambao tunashirikiana nao katika kutoa huduma ya Airtel Money. Hawa pia watakuwa ni wanufaika wakubwa wa gawio hili la Airtel Money. Na pia Wateja watatu wakubwa ni makampuni mbalimbali ambayo yanatumia huduma ya Airtel Money katika kukusanya fedha ama kulipa mishahara wafanyakazi wao. Makampuni haya pia yanaweka salio katika akaunti za Airtel Money na hivyo kuwa wanufaika wakubwa wa huduma hii ambayo ni kila kitu tunapopata idhini tunarudisha kwa Wateja wetu waweze kunufaika zaidi na matumizi ya huduma ya Airtel Money. Kwa hiyo tunawaambia Wateja wetu wote, tumia Airtel Money leo uweze kunufaika zaidi. Na Airtel Money ni huduma ya kifedha inayokuwa kwa kasi zaidi nchi nzima kwa upande wa idadi ya Wateja tunaoongeza kila siku, na pia huduma ya Airtel Money inapatikana kote nchini, mawakala zaidi ya 65,000 nchi nzima, na pia tuna maduka yetu makubwa ambayo yanatoa huduma kwa mawakala na Wateja wetu kwa kiwango chochote kile mteja anachohitaji kulingana na usajili wake. Anatembelea duka la Airtel Money branch ambalo Airtel Money branch inapatikana nchi nzima, na pia Airtel Money branch sasa hivi zimefika zaidi ya 1000 nchi nzima. Kwa hivyo basi tunasema tumia Airtel Money leo unufaike zaidi. Unapopokea gawio lako unaweza kulitumia kufanyia kitu chochote. Unaweza kutumia kununua luku, unaweza kutumia kununua muda wa maongezi, unaweza kutumia kwa kumtumia mtu fedha. Na kutuma fedha sasa hivi Airtel Money, kutuma fedha kutoka Airtel kwenda Airtel ni bure. Kwa hivyo basi tunasema Wateja wetu, kuanzia sasa pokeeni hilo gawio na mnufaike zaidi katika kutumia huduma ya Airtel Money.
Kama ambavyo mmesikia mkurugenzi wa Airtel Money alivyotangaza ni kwamba ni kweli Airtel tunaanza kutoa gawio hilo la bilioni 2.5, ambapo gawio hilo linavyoanza kugaiwa linaanza kugaiwa kuanzia leo tunavyoongea, na hii sio mara ya kwanza kwetu Airtel kutoa gawio. Mpaka sasa hivi tumeshatoa toka mwaka 2015 mpaka sasa hivi tumetoa mara 8, ambapo zaidi ya bilioni 19 tayari zimeshaenda kwa Wateja. Hii yote ni kwa ajili ya kuweza kuwafaidisha Wateja wetu ambao wanatumia huduma, lakini pia utoaji wa gawio kama hivi inaonyesha jinsi gani ambavyo Airtel tumeungana na serikali na kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za kifedha kuweza kufika kila mahali mjini na vijijini na kuweza kuondoa ile tatizo la sehemu ambazo hazina benki kuweza kuhudumiwa. Kwa hiyo leo hii Wateja wataendelea kupokea magawio yao kwa wiki nzima, wakiwepo Wateja, Mawakala pamoja na Wateja wetu wakubwa. Kadhalika pia tuwakumbushe Wateja wetu, licha ya gawio ambalo mkurugenzi wa Airtel Money ametangaza hapa, ni kwamba bado huduma yetu ya tuma pesa bure inaendelea. Kwa hiyo wewe mteja wa Airtel ambao uko sehemu yoyote unaendelea kufaidi kutuma pesa bure kwa mtu yoyote ambaye anatumia mtandao wa Airtel na hutakatwa chochote. Ile pesa ambayo ungeweza kusave, ambayo ungeweza ukatumia kwa ajili ya kutuma pesa, sasa unaweza ukasave na kuweza kufanyia vitu vingine. Na vile vile nirudi nyuma kuwakumbusha kwamba gawio ambao tunagaiwa leo, mteja wetu akishapokea gawio lake anaweza akafanyia chochote. Anaweza kalipa bili za umeme kama luku, anaweza kalipa Dawasco na kadhalika. Hii ni yote ni jinsi ambavyo tunafanya maboresho. Kama ambavyo unafahamu, hata wiki iliyopita tumetoka kuzindua tena huduma nyingine ya kulipa ardhi ni baada ya kuungana na ule mfumo wa serikali wa malipo ya kodi na tozo mbalimbali za serikali. Kwa hiyo Airtel Money bado tunaendelea kupanuka kama ambavyo mkurugenzi ameelezea kwamba nia yetu ni kwa ajili ya kuwa solution kwenye huduma za kifedha na mambo tofauti tofauti ya malipo.